Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, hii kauli ya Ibenge inawashtua watu. Inawezekana kwamba Ibenge ameshapatwa na kitete au Ibenge ameshaanza kuogopa au Ibenge ni namna gani? Yaani ni namna ambayo Ibenge mwenyewe amekuwa kama vile roho yake inamluka, yani moyo wake kama vile unaogopa sana nini ambacho wanaenda kufanywa na Dar es Salaam Young Africans. Yes, ikumbukwe kwamba Florent Ibenge ni kwa mara ya kwanza anaenda kukutana na Young Africans. Kwa hiyo haya ambayo ameyazungumza yanaweza yakawa yanaakisi kitu ambacho yeye anakihitaji au kitu ambacho anakisema. Yes, inawezekana sana kwamba huyu Ibenge ni kwamba anaujua moto wa Young Africans, ndio maana anahofia kuucheza. Yes, anachokizungumza hata wewe kitakushangaza kwa namna moja ama nyingine kwamba kitu ambacho kinampa mashaka bwana Ibenge ni moto wa Young Africans wanapolionaga kombe. Yani Young Africans wanapoliwekaga kombe wanakuwaga wa moto kweli kweli. Sasa Ibenge utamsikia hapa namna ambavyo alizungumza kuhusiana na wananchi. Yes, na utatoa maoni yako kwamba wewe unaona vipi, wewe unalichukuliaje hili swala, wewe unahisi kwamba kuna jambo gani ambalo lipo ndani ya Ibenge. Lakini Ibenge ujue ni mtaalam pia wa mind games. Unajua Ibenge ni mmoja kati ya makocha ambao wanajua kucheza mechi kubwa na mechi ndogo. Kwa hiyo anaweza kuzicheza kwa maneno lakini pia na kwa vitendo. Sasa alichokizungumza kitakushangaza hata wewe, lakini pia kinaweza kikawa ni cha kawaida. Yes, anasema kwamba Young Africans tunaenda kucheza na miongoni mwa klabu kubwa na bingwa hapa nchini, kwa sababu ukitaka kuwa bingwa lazima uhakikishe kwamba unampiga bingwa, yani unamfunga bingwa. Yani hicho ni kitu cha kwanza kwamba unataka kumfunga bingwa basi unataka kuwa bingwa basi mfungwe bingwa ili uwe bingwa, na ukitaka mfunga bingwa basi wewe tayari nafasi ya bingwa unaichukua. Lakini pia swala la pili ni kwamba unavyotaka kuanzisha mashambulizi au kuitengeneza kazi yoyote ile kwenye uwanja au kwenye mashindano, lazima uhakikishe kuwa unazijua silaha za mpinzani wako. Young Africans kama atatupiga hii mechi, basi hata ligi kuu atakuwa bingwa, kwa sababu ubingwa wa Young Africans unategemea na vitu vitatu. Moja, ubingwa wa Young Africans unampa confidence aliyokuwa nayo, kwa sababu yeye ndio bingwa mtetezi wa haya mashindano. Kwa hiyo kama ndio bingwa mtetezi wa haya mashindano, ni wazi kwamba ana uwezo wa kuchukua ubingwa. Hii ni nafasi ya kwanza ambayo anapata kama bingwa mtetezi, na nafasi ya pili kwamba amefika tena fainali kama ambavyo alifika mwaka jana. Kwa hiyo hii inampa pia confidence kwamba sisi ni kawaida yetu kufika fainali, kwa hiyo inawezekana akawa bingwa. Namba tatu ni kwamba historia inambeba kwenye Azam na Yanga akikutanaga fainali, mara nyingi Azam amekuwa akifa, kwa hiyo hii inampa nafasi kuwa Yanga ni bingwa. Lakini namba nne ni kwamba hawa pia wana experience na haya mashindano, kwa sababu wao ndio ambao wameyachukua sana mara nyingi. Kwa hiyo ukiachana Azam ambaye ameyachukua chukua sana, lakini pia Yanga miongoni mwa vilabu ambavyo vimechukua sana, pia wana uzoefu na haya mashindano, so ni Yanga bingwa. Yani Ibenge anachukulia factor fulani hivi, lakini anasema tumejiandaa vilivyo kuweza kucheza na hawa watu, kwa maana tunaamini kwamba kila kitu kinatokana na mapambano. Kwa hiyo tumejiandaa kupambana nao kuhakikisha kwamba tunawashinda, lakini pia tunakuwa mabingwa katika msimu huu, kwa sababu kila kitu pia kinawezekana, kila kitu kinawezekana na kila kitu kipo mikononi mwetu. Sisi hatuwezi kushindwa kuchukua taji ambalo wao wameliweza mara kadhaa. Kwa nini sisi tushindwe? Ni jambo ambalo haliwezekani. We have to fight with them and we have to take trophy for them. So kitu muhimu kwetu ni kutaka kuonesha ni kwa namna gani tuko bora zaidi kwenye mapambano, lakini pia ni kutaka kuonesha ni kwa namna gani tunajimudu na tunajiweza kwenye mapambano. So neno la mwisho ni kwamba tunaamini kwamba Young Africans Anaweza akashinda, lakini pia sisi tunaamini tunaweza tukashinda.